Arrijalu qawwamuna ala nisaa, wanamume ni walinzi wa wanawake. Sadaqallahu alazim, amesema kweli Mwenyezi Mungu. Hakika wanamume ni walinzi wa wanawake. Utauona huu ulinzi sehemu nyingi tu, lakini hasa safarini huu ulinzi huwa ni mkubwa sana. Mfano mke na mume wana safari, kwanza ule tu ukataji wa tiketi unaonyesha kwamba mume atasimama kidete kwamba nahitaji siti ya watu wawili. Kwa hiyo anakuwa mlinzi siti ya watu wawili. Lakini pia ukiangalia unakuta mwanamke yuko dirishani, mwanamume yuko pembeni dirishani kule, tayari ni ulinzi mkubwa wa kumlinda yule mume. Hakika hii ni ishara kubwa sana ya kuonyesha kweli wanamume ni walinzi wa wanawake. Hali kadhalika safarini, ukichunguza mwanamke anakuwa amelindwa pale kiasi kwamba hakuna mtu anayeweza kumbuguzi hata mmoja, hayupo. Kwa nini? Kila mmoja anajua kwamba huyu ana mume wake, yani ana ulinzi, ana ulinzi mkubwa sana, hachokozwi, habugudhiwi, haombwi namba ya simu na mengineyo mengi. Kwa kweli wanamume ni walinzi wa wanawake. Lakini pia kwa ulinzi huu anaouonyesha mume wakiwa pamoja na mke wake, kwa kweli ni heshima kubwa sana ambayo mwanamke ameipata, ni ulinzi mkubwa. Yaani sisi wanawake, kumbe Allah anajua sisi ni watu wa muhimu wa kulindwa. Tuko sana viongozi, viongozi wakubwa wale hutembea na bodyguard, kiasi kwamba bodyguard yani hachezi mbali, ye yuko na kiongozi. Hakika arrijalu qawwamuna ala nisai, amesema kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini mazingira mengine, nyumbani tu, nyumbani ikitokea kuna hatari yeyote, anayejitokeza ni mwanamume kwenda kupambana, lakini kubwa anataka kulinda familia yake, atamlinda mke na wale waliomo ndani kama watoto na wengine ambao wanawalea pale. Mfano, jambazi anakuja, kwanza mke hata kama akimsikia hathubutu kutoka, anajua ana mlinzi, mume wangu kuna mwizi. Kwa hiyo mume anainuka anakwenda kupambana. Kuna wadudu, kuna wanyama, mfano nyoka. Nyoka yani ni mnyama ambaye mwanamke kwake yani huwa ni mtihani sana. Mume wangu nyoka. Na kama hayupo mume, basi vijana wale wakubwa wanashika kazi hiyo ya kuua nyoka. Juma nyoka, Dawa nyoka. Kwa kweli wanamume ni walinzi wa wanawake. Kukosa kwetu ulinzi kwa kweli ndio maana leo dunia imeharibika. Dunia hii imekuwa sio jinsi Allah alivyokusudia tuishi. Mwanamke naye anataka kupambana awe na nguvu kama za mwanamume, kitu ambacho si kweli. Sisi ni watu wa kulindwa kutokana na maumbile yetu. Lakini inaingia zaidi hii aya kwenye akili kwa ule mfano tu wa kulala, mwanamke pembeni ukutani kule, mwanamume anakuwa huku mlinzi mwanzo, ina maana anamkinga mke asipate madhara au asianguke. Arrijalu qawwamuna ala nisai. Lolote pia litakalompata mke, iwe ndugu, majirani, watoto wake labda, ni lazima wakifika watamuuliza mwanamume, ni vipi mama, ilikuwaje, imetokea hiki na kile, baba alikuwepo? Huo ndio ulinzi ambao Mwenyezi Mungu Katupendelea sisi wanawake kulingana na maumbile yetu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ana malengo yake. Ina maana mwanamke akiwa hana mume basi amekosa ulinzi. Sasa akikosa ulinzi, kwa kweli maisha yake yanakuwa ni ya shida sana, ni ya tabu sana, mfano wa kiongozi ambaye anatembea bila bodyguard. Wallahu a'lam.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
امرأة.